Aliyekuwa katibu wa jiji la Nairobi Philip Kisia amependekezwa kuwa mkurugenzi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
Kisia atachukua mahala pa waziri wa zamani Raphael Tuju. Katika mrengo huo wa upinzani unaonekana kutafuta mwelekeo wake pasipo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga.
Katika kile kinachoashiriwa kuwa kubuniwa kwa mirengo mipya ya kisiasa hapa nchini, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akitangaza kwamba kuna mipango ya kubuniwa kwa muungano mpya wa kisiasa. Pia alimwasilisha rasmi Zain Abubakar atakayeongoza shughuli kwenye azma yake ya kuwania urais.
Katika hotuba yao ya mwisho wa mwaka, wanachama wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya walitangaza mabadiliko kabambe katika kile kinachoonekana kuwa hatua ya hivi punde ya kuwaondoa chamani wale wanaokisiwa kuwa washirika wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kutoka mrengo huo wa upinzani. Aliyekuwa katibu katika jiji la Nairobi, Philip Kisia, anatarajiwa kuchukua mahala pa aliyekuwa waziri na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju, anayekisiwa kuwa mshirika wa karibu wa Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama mkurugenzi mkuu.
Mr. Kisia's extensive experience in public service, private sector leadership, and community engagement makes him uniquely qualified to lead Azimio Secretariat as it transitions to an all-inclusive and progressive coalition.
Kiongozi huyo wa chama cha Wiper amesema licha ya kumtakia fanaka Odinga katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC, muungano huo utahitajika kuweka mikakati mwafaka.
We continue to wish him well as he pursues this ambition of becoming the next chair of the AU Commission. The chair of Azimio Coalition is former President Uhuru Kenyatta, and we understand our brother Uhuru's wish to remain above these things.
Kalonzo Musyoka amesema muungano huo unapanga kushauriana kwa kina na wananchi na pia unanuia kubuni mrengo mpya utakaomenyana na Rais William Ruto katika azma yake ya kuchaguliwa tena mwaka 2027.
The new year, 2025, will be different. This is our promise to Kenyans and to you, Mr. President. We shall obviously be unveiling our new coalition early in the new year.
He's a man I can go behind at any time because in his history I've never had him abandon what the Constitution provides for. If you become a new convertee, we will come, but we will not be behind you. You should be behind us.
Na huku Musyoka akipigiwa upatu miongoni mwa vinara wenza kupeperusha bendera ya mrengo wa Azimio, muungano huo unatarajiwa kuwasilisha wanachama wengine wa kamati kuu tekelezi, huku Zain Abubakar akiwasilishwa rasmi kuongoza kikosi kitakachotwikwa jukumu la kushughulikia azma ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ya Kalonzo Musyoka. John Jacob Kuria, Darubini.